Okay.
Karibuni bwana, karibuni. This is Tukutane. Leo tuko hapa very low, very raw, not low. Very raw and blunt kabisa yani.
Mm.
Utasema ni kama hatuna kitu ya kuongelea, lakini iko.
Kaka ji, uko vyema?
Kaka G. Iko vyema bwana.
Valentine ilipita.
Valentine ilipita bwana.
Sasa nilisikia kwa hiyo Valentine kama 13th ndo ulienda date,
Ah.
ulienda na side chick.
Okay.
Kama 14th ndo ulienda na girlfriend, na kama hupeleka kabisa msichana, huyo ndo mke.
Huyo ndo mama.
Sasa
Sasa nitafanyaje? Kwa sababu 13th nilitoka.
sijui lipi ni lipi.
Au sio?
Upendwi dada.
13th usiku nilitoka.
Kama ulitolewa 13th upendwi dada.
Uzuri sasa kwenye nilikuwa DOP pia naye alikuwa hapo hapo. Alikuwa amepeleka mtu wake hapo hapo. Tukapatana mba. Mimi napita pale. Bwana.
Fadhili
Za ndani hizo, shehe wangu. Za ndani hizo.
alikuwa ameenda kupropose ama nini?
Tulikuwa pamoja. Alafu sasa ghafla ghafla kulikuwa na mwingine hapa, pilot wetu naye pia.
Shaka.
Nga namuona ameingia. Nikasema hapa, hii si Valentine tena, hawa wamekuja kazi hapa. Hawa sinidanganye. Lakini sasa cha kushangaza, pilot akakaa kabisa yani kwenye meza yani akafuatwa kabisa na mtoto mzuri akaenda kitisho kwenye meza. Kwa hivyo nikajua labda pia nao wamekuja Valentine, lakini we had a good time on 13th. Kwa hiyo date ambayo tulitoka. So kama unasema hao si wenyewe wenyewe ndio ma side chick.
Mimi nimesema tu kaka ji.
Basi be proud to be the side chicks.
Kwa hivyo 14th kutoka.
14th nilishinda kazini.
Okay.
Sikutoka, nikarudi nyumbani nimechoka vibaya sana.
Sawa, kama hukutoka haina shida.
15th nikalala. Leo tuko hapa. Uko poa lakini.
Niko vyema kaka ji.
Wewe ulitoka ama hukutoka?
Sikutoka.
Hukutoka kabisa.
Nitoke niende wapi?
Kwa hivyo wewe ambao
Na kwa nini nitoke? Na kwa sababu gani?
hakuna hata mmoja ulimwish happy Valentine.
Kuongea tu ule ukweli wa Mungu hakuna bro.
Huyo ndo mama sasa. Wewe hata awishiwi kabisa.
Hakuna kabisa, hakuna yani mtu ati nilitext nikamwambia happy, happy Valentine's.
Noma.
Nilikuwa offline sana lakini hiyo siku.
No, no. No. I was trying to imagine kuna wale ambao wako huko maocha ocha huko. Wanafuatilia hii maneno.
Kwa sababu si watu ama nini kaka ji?
Asijasema sababu si watu wajua kuna vitu zingine ziko active sana huko urban areas.
Kwani hujaishi huko? Hujaishi huko wewe? Hujaishi?
Asijaishi.
Huko nako maisha yanaenda kawaida.
Tutauliza Wanja. Wanja si ako mudzini.
Kama alisherehekea ama
Tutamuuliza yako mudzini, tutamuuliza. Sasa anajifanya ati offline because of peace of mind.
what a peace of mind.
Hakuna.
At I'm taking a break.
Hakuna, tunakuona.
Ni network.
Ni network inakusumbua eti offline till further notice because
And I'm taking a break from social media.
of my sanity.
Hapana, hakuna break ya nini?
Hakuna kitu cha sanity. Hakuna network huko. Hakuna network.
Ati niko na discipline nowadays. Discipline ya wapi?
Discipline ya nini? Ya wapi? Hakuna.
Tunakutambua kwenye huko. Sasa kaka G, I have a story here.
Yo.
Let me read this story. Ni ndefu kidogo lakini nitaisoma. Si ile ya kuwa ndefu sana. Nitaisoma tu, wewe kuwa makini tu.
Niko makini.
Kichwa cha story nasema nilimpenda sana ila niliolewa na aliyekuwa tayari kwa wakati huu. Ni kichwa hicho.
Kichwa hicho.
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, sio mapenzi ya kupita na yale yanayonifanya niamini huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Tatizo halikuwa upendo, tatizo lilikuwa wakati. Mimi nilikuwa tayari kuolewa, nilitamani ndoa, utulivu, familia, lakini mwanaume niliyempenda sana hakuwa tayari. Aliniambia nipatie muda, nitakuja kukuoa. Nilimsubiri, nikavumilia. Nikajifunza kuwa mvumilivu, lakini kadri ya siku zinavyopita ndivyo hofu ilivyozidi kunikamata. Nilijiuliza kimya kimya, vipi kama nikingoja zaidi nitabaki bila ndoa? Ndipo akatokea mwanaume mwingine. Sikumpenda kama yule wa kwanza, lakini alikuwa tayari kuoa. Hakuniambia maneno matamu tu, bali alinipa mwelekeo. Familia ikanishinikiza, umri ukaanza kunikumbusha muda haupo upande wangu. Nikajifariji, labda mapenzi yatafuata baada ya ndoa, ngoja niolewe. Nikaolewa. Siku ya harusi nilitabasamu, lakini moyo wangu haukusherehekea. Baada ya muda akarudi yule niliyempenda sana. Safari hii alikuwa tayari, ana mipango, ana uhakika, ana pete, lakini mimi tayari nilikuwa mke wa mtu.
Leo niko njia panda. Ni kweli ninaishi ndoa yenye heshima lakini bila mapenzi. Kila usiku nikiweka kichwa changu mtoni najiuliza nikubali kuishi maisha nisiyoyataka au nifuate mapenzi ambayo yalichelewa. Niko mahali ambapo hakuna anayejua ninachopitia, mahali ambapo moyo na ndoa haviko upande mmoja. Nachoka mimi, sielewi nini nifanyeje kabisa. Umemwelewa dada?
Nimemwelewa.
Umempata kabisa.
Nimemsoma kabisa.
Anachoka, hajui afanyeje. Unamshauri vipi huyu dada? Hujaingia kwa ndoa lakini.
Mi naweza sema the heart wants what it wants.
So unajaribu kusema aende kwenye,
Mahali moyo inataka ndo kuna peace, bro.
lakini hapa ndoa ina kwake, ndoa hapa iko sawa, iko na heshima.
Yeye heshima sinaonekana huko, yeye anataka heshima ionekane. Hafanyi kitu chengine, yeye analinda tu ile heshima, lakini moyo haupo hapo. So umeona amesema moyo uko mahali kwingine.
Moyo uko huku nyuma lakini hakuwa tayari.
Hakuwa tayari ndio, sikatai, lakini sasa alienda akajipanga akarudi. Jambo okay, tuweza rudi hapo nyuma kabla umalizie story, nilikuwa nasema kwamba the lady is right. Kabla umalizie story nilikuwa nasema the lady is right kwa sababu wana hawa wadada hawa. Usini go marigo nago, lakini wanataka mtu ambao ana directive, ambao anawapatia mwelekeo tayari, inde vivi inde vivi taka langine kama sikiza, lakini wanapenda ile deep down wanasema wenyewe hapa I have a leader.
Vitu. Have a leader.
Sasa huu mwamba wa kwanza huyu kwa ule wakati alikuwa bado hajampatia direction nzuri, alikuwa were kana kitu, alikuwa hajampatia mwelekeo mzuri, unaona.
Hana kitu.
Sasa akaja huyu na strategy nzuri, akaona hii strategy basi iko fresh, alafu alikuwa hayuko sure kuhusu huyu mwingine, inaweza kuwa hata labda alikuwa hana mawasiliano, inaweza kuwa hata alikuwa ametuna huko aliko, huwezi jua.
Kwa atarudi ama anaweza kuwa hata hatarudi huyu. Ametuna bro na alirudi tena.
Sasa pengine wakati huo unajua maswali alikuwa anampitia pitia kwa kichwa, pengine huko aliko mazee hatuna mawasiliano, sijui anaishi vipi, ama hata alisha move on, mimi sijui, na ngojea ngojea tu hapa, alafu aje aumbuke, unaona. So at some point hapo mwanzo mwanzo kabla mwanzo story nilikuwa naona amemeka wise decision huyo manzi. Lakini sasa mwamba aliporudi ako vizuri, sasa anataka kuendeleza maisha na mke. Sisemi kwamba it wasn't a wise decision, lakini we alifanya faster, angevumilia kidogo kidogo tu. Maana saizi si bado moyo uko huku kwingine, uko huku kwa mwamba ambao amerudi.
Moyo uko nyuma. Mwamba ambaye amerudi mwenye alimpenda, unaelewa?
Moyo unataka kile inataka maso.
Aliolewa juu ya muda. Muda ulikuwa huko upande wake.
Bro, pea moyo kile inataka maso.
Kwa hivyo najaribu kusema huyu dada avunje ndoa ambayo iko na heshima, arudi kwa moyo.
Mimi nimesema pea moyo kile inataka bro.
Si ndio? Moyo unataka nini? Moyo unataka huyu kijana huku ambaye mwenye hakuwepo lakini sasa asharudi. Unataka huyo moyo.
Sio lazima uvunje ndoa.
Lakini huyu jamaa umeambiwa amerudi akiwa tayari, akiwa na pete.
Sio lazima uvunje ndoa bro.
Lazima. Maana amerudi na pete, sasa utavalisha pete, utaolewa mara mbili.
Moyo unataka kile inataka.
So hapa kitu kinakuwa ni kwamba ladies can wanaweza ingia kwa ndoa kwa sababu ya muda. Muda hauko upande. Ana hofu.
Ana hofu. Muda huu saizi hapo inaweza kuwa labda amefika kama 35 hivi.
Maana alicheki, huyu jamaa alinipromise alafu acheki asije, asirudi tena.
Ndio nakwambia inaweza kuwa msichana alikuwa amefika kama 35 hivi hapo, 35 years alafu.
Lakini kijana alikupromise kuwa nisubiri nitakuoa.
Ndio umenipromise, lakini sasa
Sidhani kama mshikaji alinyamaza, lakini ati kuwa ati alinyamaza akakata communication, hapana. Mtu
hilo nalo pia liko inaweza kuwa linyamaza. Unajua promises without assurance bro zinaweza kaa tu hivyo empty.
mimi siko sure alinyamaza. Mimi siko sure alinyamaza.
Inaweza kuwa alinyamaza, alienda kwingine akapoteza mawasiliano kila kitu. Hii inawezekana.
Huyu kijana wetu alikutulia akasema, wajua amemind. Kwa hivyo alipea assurance kuwa mimi nitakuoa, tulia.
Au sio?
Subiri. Sasa siko ready. Vizuri kijana alijiongelea fresh.
Sasa yeye alimwambia sasa siko ready, alafu akaenda nchi za mbali. Hiyo nchi za mbali hata haikuwa necessary.
Lakini okay. Leo sijui mimi si mfano ndo, lakini leo sijui ni kwa nini stories za ndoa zinaendelea. Okay, someone said that. Juzi nilikuwa na watch nini, mtu anasema marriage is for fake people.
So fake people.
Married people are fake.
Elaborate it.
Wako fake tu, yani wana fake kwa hiyo life yani.
Si waliona sababu ya mapenzi.
Yani yeye alisema bana, hata aliuliza swali mwenzake sasa hii, aliuliza mwenzake sasa hii bibi yako akajua kukuhusu kamili kila kitu chako cha maisha, uko sure hiyo kwa hiyo ndoa mtakuwa bado mna survive? Uko sure mtakuwa bado mna survive kwa hiyo ndoa?
Asubuhi. Asubuhi sana serikali inavunjika.
Unaona sasa? Ndio maana wakasema watu wana fake kule yani.
Kwa hivyo
Maana watu wangejua na ukweli kabisa wengi yani, big percentage ya marriages wangejua na ukweli kabisa huyu mtu che anafanya che venye yuko ukweli wa mtu. Wengi wangeingia wangeacha.
wangerudi nyumbani tu.
Wangerudi home nayo, wangerudi home kabisa.
Yo.
Mbona skuli hiyo story?
Nafikiri hizo ndo kadhaa ambazo nazijua. Kuna ndo kuna okay.
Kuna zenye unajua kabisa.
Acha niseme hivi. Kuna ndoa kama mbili hivi. Hizo couple najua huyu ako hivi, huyu ako hivi, na wajua kabisa, lakini hao wenyewe hawajuani.
Na wao wenyewe wajuani. Kwa hivyo unajua kabisa hawa wakijuana.
Sasa kila sasa story ikijajulikana hii. Wakijajuana.
Washaachana. Sasa unaona sasa.
Tutunziane siri kweli.
Kwa sasa kunaingilia sasa ndo Ndo marriage sasa inakuja hapo ni fake mwana.
Na wajua yani vizuri yani hao. Marriage is fake. Usiseme sana lakini
Sijasema ni kila marriage bro. Nimeongea tu vipi. Sijasema ni kila marriage basi.
leo nilipokuwa naja studio nilikuwa nafikiria tu our families.
Our families in which nation?
Our families, imagine sasa a nuclear family, there's a dad, there's a mom and children. Tuseme like 5 children au 6. Hebu fikiria sasa ile familia yenu ndo serikali ya Kenya hiyo. Alafu madhako ni tuseme ni Minister of Education. Kila
Za show mama.
ukifika tu kidogo hivi, yani umefika home tayari. Utasoma moto.
Sasa mama tukuitie kupeleka mahali kwingine.
Ama tukupeleke ukachapwe mahali.
Hayo. Sidhani kama unafaa kufeli.
Imagine sasa first born wenu. First born wenu ndio kama kulikuwa na ministry ya time yani.
Hai. Yeye ndo head huko.
Yeye
Ndio HOD wa time.
anasimamia muda yani.
Alafu kuna second born wenu ni kama chairman wa principal wote huko. Huko Kilifi County.
Imagine alafu last born ni ministry ya pesa. Oh, mnakufa maskini.
Hai.
Last born wenu sasa ndio anasimamia masuala ya hela yani. Kila ukienda ukitaka pesa za kaunti yako anakwambia hakuna pesa huko.
Ah. Brother.
Hupati pesa huko.
Yaani unafikiria yaani unajaribu kusema yani hii familia yote yani iwekwe kwa serikali.
Anakwambia hii pesa si ya mchezo.
Yaani ukiingia kitengo hichi kuna brother. Ukiingia kitengo hichi kuna buda. Lakini kama buda yuko hapo juu kama ndo rais hakuna shida.
Yeye anajijenga bro. Anajua miaka 5 inaisha.
Mungu anajaribu kusema hata buda ni mkoloni.
Kila mmoja.
Basi familia hakuna chochote tutafanya.
Bas bonezi nimekwambia ndio masuala ya time.
Hakuna chochote mtafanya hapo kama familia.
Saa 1 usiku huko nyumbani umelala curfew.
Maana kama hata kama si masuala, maana huyo hata kama si masuala tema kwa kitengo cha kwa ndo mkubwa wa majeshi tayari anaweza fanya kitu kama hiyo. Ama kitengo cha kwa yeye ni askari mkubwa, sasa anaweza leta curfew tu. Akwambia kuna kapanga boy tu Kilifi. Kwa hivyo watu waingie nyumbani saa 12.
Saa 12.
Tena sasa kisha sasa wewe uko home. Ndio mkubwa kabisa lakini wewe uko wapi sasa hivi? Yo sijui sasa mwambia fika nyumbani. Ama akupata saa 1 sijui na nusu bado uko nje sijui na kagari kako sijui nini. Akuzushia na wenzake yani. Ama ni ile design niliwatch movie nyingine jamaa alifanya hivyo, alicheki ati ameshikwa na askari. Sasa ameshikwa na askari wa kawaida. Sasa shemeji yake ni Ni mkubwa huko kwa jeshi fulani, akapiga simu akamwambia, "Ah, unanishika shemeji yangu wewe ni mkubwa sana mimi, unanishika vipi wewe?" Akamwambia, "Hebu ongea na shemeji." Akampigia shemeji yake. Sasa shemeji yake alipopiga kwa jamaa akamwambia, hebu, akamwambia askari, "Ongea na shemeji yangu." Shemeji yake akamwambia askari, "Wewe department gani?" Sasa leo mtu fanya chenye unajisikia. Yaani kuwa huru.
Chukua muda wako.
Tandika, chukua. Jamaa anashangaa simu amepewa, amerudisha na mwingi hapa. Na mbona usimwongee na shemeji ambao wewe usisumbue.
Unayuga hebu ngina.
Hata ni kama hivyo sasa. Umepatana na wenzako, brother yako huko nje. Umwambia, "Ah, nyinyi mwamjua brother hivi." Umempigia brother.
Alafu apigiwe anasema, simjui.
Anambia, "Ah, usinisumbue, cheki. Mimi naye wewe. Sawa ni kabisa kwa ni brother."
Zungumzeni naye vizuri mnaweza.
Bro, wananichapa, anambia, "Ah, sawa."
Ah, sawa.
Sasa ndio hivyo. Kama serikali iko homo basi hata mimi naweza kufanya siku moja. Ukinibania huku sina kubania huku. Maana itakuwa hivyo. Maana kwa mfano wewe umesema umekuja taka pesa umenibania. Mimi naamini usalama huku na bana. Yaani tena nangoja kabisa mpaka utakuwa ni unakuja nyumbani mapema mwenyewe. Maana lazima sasa
Lazima mshikeni kwa mahali fulani.
nitaambia kwa mfano mimi mkubwa nitaambia the whole family kwa kila mtu ahakikisha ana share location na mimi. Nataka kujua uko wapi, yani ndio niwe naweza kuprotect. So najua brother saa 1 imefika, wewe uko bado kwa bongo. Napigia kikosi na simameni hapo ABCD hapo.
Simameni mahali hapo.
Nimngojeni hapo mcharazo hapo mtampata gari yake ni
Mtamwai. Sasa hivi anakuja sasa hivi.
chapeni tu huyo, alafu muachilie, msimshike. Adabu tu.
Tandika.
Sasa ile nakupata umekuja home tu umefura tu yani. Maana umenipigia simu sikushika. Umefura tu.
Ukasirika tu.
Sasa obviously ukija home hutasema kwa nimechapa sijui.
Hapo.
Unanyamaza tu, lakini mimi najua tu kabisa kwa sasa fagbari.
Makutano hapo dining table hapo. Laribo mreji. Makutano hapo dining table tu hapo, unajua?
Daily nakutana hapo tu.
There's this Kenyan church. Random Kenyan church. Liko na tabia zake tu. Kuna yule mmoja ambaye daily anakuja kuchelewa church.
Kawaida hiyo.
Daily yani anakuja kuchelewa church. Kuna yule mzee wa kanisa yule ambaye anatoa matangazo yule, alafu anakwambia tangazo langu la mwisho ni hili, alafu anachukua dakika zingine 20. Kuna yule pastor wako yule anasema I'm about to finish
Alafu anaendelea.
another 2 hours.
Kuna yule mother anatoa tu, anasimama tu.
Ushuhuda mmoja.
Ushuhuda na ushuhuda mmoja. Kuna zingine gani?
Kuna yule ushepa mmoja ambaye anajifanya mkali
Unaingilia nani je?
na hajui kitu. Ni tabia random mwamuzi kwa kanisani ndugu yangu.
Ziko.
Ziko kanisani tu zile yani.
Basi ni nyingi.
Kuna yule ambaye atavaa nguo zote alafu ikifika Sunday anavaa ile ile, amesahau kwamba la Sunday alivaa hii. Sunday kama tatu zinafuatana na amevaa outfit moja.
Benaye takala nkujisahau. Kata kwani hana nyingi? Ako na nyingi, kwa hivyo unamaanisha
Ako na nyingi lakini sasa ikifika Sunday yani hiyo ndo iko yani imebaki safi.
hiyo ndio imebaki safi. Kwa hivyo ameenda job the whole week mpaka anakumbuka mbona tena imerudi tena hii nguo.
Alafu kuna yule ambao sasa yani ako soaked yani kila wakati ni ndimi tu. Hujaziona hizo tabia?
Kuna kajamaa kamoja nakajua mahali hapo naona kanaongea ndimi za babake wa kiroho.
Kanaigiza babake wa kiroho.
Sijui kwa nini ndimi zake zafanana na babake wa kiroho sana.
Si anaigiza labda atafika mahali. Alafu kuna wale youth kadhaa wale ambao hawaji church wakija kundi hiyo siku kunaliwa.
Wengi hao.
Wengi sana.
Alafu kuna wale youth kadhaa wenye every Sunday ako mbio.
Ako mbio
Ako very, yani ibada ikiisha ako hapa yani. Yani every Sunday hata ukimwambia bag sijui kuna, yani every Sunday hakosi program ya kwa kwambia leo niko na mahali fulani lazima niende.
ashatoka tayari yani.
Every Sunday yeye yuko hapa yani.
Sasa utapataje mke wewe kama ibada ikiisha unatoka mbio?
Uchangamani. Ni vizuri, lakini mi naona ni vizuri kuoa mtu umemwona utoto wake, kwa within, mi naona ni fresh.
Unatoa wapi mke? Kuwa within. Mimi sioni kama ni poa.
Unaona, kwa hivyo unaona wewe ni wewe uchanganye nini?
Ona yule mtu ambaye umegrow na yeye, umemuona utoto wake, unajua weaknesses zake, unajua kama boyfriend kake kwa kwanza.
Inaweza kuwa hata kalikuwa kabeshtia kako kwa boyfriend.
Pengine hata kwa best yako, pengine boyfriend yake.
Ah, mimi napata afadhali niende kachukue kando leta.
Ulete. Kwa hivyo wewe, swali lingine, kwa hivyo wewe una suggest ukachukue kando na fresh from tribe, mambo story ya tribe, una suggest kwa Mijikenda bado ama una suggest kuchanganya tradition?
Siwezi sema hiyo, bora tu anajua kupika vya nazi.
Hivi anazimja lwana mani.
Mtoto anajua kama amejifunza.
Vanyazi mmerwa na vimanya labda kala zaishi kuku.
Kama amejifunza, lakini tribe ile itakuja takala ni Masai.
Yule mwenye atakuwa bwana amekuletea. But sasa kuna siku kakajiwe wewe unaniambia ni wewe kabisa. Kuna siku mimi nilisema kwa podcast mimi sina type, yani kwa ni ati nimeketi mahali nikasema nataka mke wangu awe hivi, lakini wewe ulisema hiyo time kuwa wewe uko na vile vigezo vya kuwa mke wako afanye hivi.
Lakini sikusema tribe.
Hakuna vigezo vya tribe. Oh, so any tribe ikija.
Sikusema tribe. Any tribe bora kuna hivyo vigezo, bora ajue kupika vya nazi. Tana kala ni Msomali.
Somali vya nazi. Anazi tola hizo nazi.
Msomali hizo nazi by the way.
Ama ni azina nazi ya blendia.
Be mu Ethiopia, lakini una mwenye Ethiopia ni yazo. Naweza enda Ethiopia. Though sijasema tribe.
Sasa shida Muethiopia atakuja huku sasa awe bado anashangaa mbona ako mbele na miaka 5.
Anashangaa ameshazeeka.
Anashangaa mbona kuna miaka mingi ghafla huku.
Kumbe amekuja into the future.
Okay. Ni sawa, ni sawa kabisa. Maana Ethiopia wako 2018, 20 wako 2018, si tuko 2026.
Uko 2018 size.
Sasa akitoka kule 2018 ako 22 years. Amekuja huku ndo tuseme tumuongezee miaka 6 ama tumuongezee miaka 8 ama tumwache nayo 22.
Miaka 8. Ako 30 akija huko.
Sasa ndo nakuuliza sasa. Akija huku sasa tumuongeze ama tumwache nayo yake?
Si amekuja to the future.
Aendelee huku tu.
Si amekuja to the future. Tunamuongeza tu.
Kwa hivyo tumuongeze. Kwa hivyo ukiwa kule bibi akijafika hapo nimwambie wewe sasa hii endelea sasa.
Yeah, ameze.
Sasa hii anashangaa amekuja huku birthday yako sasa hii uko na miaka 20 wewe.
Amekuja.
Sasa akivizidi kwao kule namwambia sasa umerudi tena nyuma.
This is another timeline. Umerudi sasa kwa original time.
Tatsamirwa.
Na nasikiza seben.
Huyo anatsamirwa kwa sikizacho.
Tuendelee huko, achana na
Ngoja ngoja before Peter ngoja utafsiri. Tunaneno goddammit kigiria monda ambazo.
Shaka.
Kuna mwingine wa basi na wasena.
Senango sena.
Isema ba. Wewe sita vingi. Ndio nzalo twambeka deka kumbe unashaka bashaka sina ngosena.
David, Shaka. Senango.
Kama kikigiri hapo. Kikigiri hapo. No.
Matatu za Kenya watu waache kutuwekea misemo ambayo iko fake bwana.
Nisema mambo iko fake. Ni gani uliona fake mwanangu?
Iko mingi tu yani, iko tu yani motivational quotes lakini hata hawazifuatilii.
Kama gani?
Jumatatu lapigishwa reggae vibaya sana ti. Reggae vibaya sana genge tu. Hapo kuna msemo Yesu ndiye jibu.
Mwasema zile gaya hata kuna screen kabisa hapo.
Genge ton vibaya sana yani hapo tu. Kati kati kati. Ama badaga. Alafu
Yesu ndio jibu.
Yesu ndio jibu. Kuna ni nzala hiyo kunza mweguri. Tafuta kitu kule. Kuna makondakta wengine hapo. Kondakta kila wakati ukimpa fare anakuambia ongeza 10. Ushaipata tena.
Ongeza mazani za kusumbua naye.
Ongeza kinde kila wakati.
Lakini nakumbuka pia mimi nishaikuwa Disemba, shaishika tulipiga piga mimi na mjomba. Kumbuka kuna dada nilimsumbua sana. Hiyo kitu huwa iko tu kwa ndani. Nilimsumbua sana maana tulielewana naye vizuri kabisa. Yeye kumbe tulimchukua wapi? Tulimchukua Mississippi pale. Mississippi Mombasa. Tulimchukua pale twaja hivi. Sasa tulimbeba pamoja na jamaa. Tukumchukua huyo jamaa ndo si Mississippi. Tulimchukua
Bombolulu.
Bombolulu, akienda hivi Bombolulu nyuma hapo, after Kongowea, after lights hapa mbele hapo.
Leisure.
Leisure hapo tulimchukua hapo. Sasa tukaelewana na jamaa mwingine ambaye anakuja Anakuja Majengo. Anakuja naitwaje hapa Bomani hapa. Anakuja hapa sasa tukaelewana naye kwa Kazengo hapo.
Akazengo pale.
Tukamwambia hapo ni 200. Sasa yeye je Kilifi akadhani pia ni 200 times za rush. Hiyo 350 huko 400. Yeye akasikia hiyo 250 ya huyu jamaa basi akaishika hiyo kwa akili. Mshangaa ametuma tayari 250 hapo. Nikamwambia wewe ni Kilifi wewe dada. Kama tumeelewana, yeye 250 ilikuwa yule basi nilimongeza 100 huyo dada hadi Kilifi. Maana alikuwa mtu wa mwisho kushuka. 100 kila time namwambia dada utaniongeza hiyo 100. Kwa hivyo hapo si ulafu kuna time nilishika change ya mtu. Bro, hiyo kitu kumbe makondakta kweli yani wanatusumbua kweli. Maana kuna dada alinipa tibo. Sina exchange. Sasa nienda nimtumie. Sasa huyo dada aliketi hapo mbele hapo. Nakwambia alikuwa ananiangalia huko nyuma bro.
Kila wakati hawezi kitu chingine yani.
Kila time wananicheki yani ni kama anasema huyu ananiwazia nini huyu?
Kidogo aseme wewe nipe change yangu bwana, nawaza vitu vingine mimi.
Hasemi chochote. Hasemi chochote alafu chini alikuwa amesema tuingie pahali tuweke mafuta ndio tupate change. Sasa kila yani hiyo time ilikuwa kila mahali tukiingia hawana petrol. Mpaka tukafika Kilifi bro. Hawana petrol. Dada napata shida sana.
Shangaa huyu vipi huyu?
Mpaka nilifika hapo Abdarani hapa ndo nikamwambia dada nitajie namba yako ya M-Pesa nikutumie. Ndio naona kwamba
At least.
maana Tibo alikuwa nikate 350 alafu nashangaa 700 yangu wewe.
Huyu vipi huyu?
700 yangu wewe. Yaani sikuelewi brother. Ni kweli kabisa nikagundua kuwa ni kweli makondakta wanatusumbua, ni kweli kama kuna change yako bro.
Hata kunipa ngapi ngapi?
Ile njia nzima ufikiri kitu chochote. Maana si nilikueleza kuna time hata mimi nikiwa high school niliacha change yangu. Hata mimi hiyo tayari nikiingia kwa nini huyo bwana hata wa leo nilimaki nikwambie gari labda wao walipimpu vingine toka niko high school miaka 7 iliyopita toka huko niliniuma.
Ilikuuma.
Kwa hivyo hata saa hii wakasema oh sijui nini na nini, nikaiona hiyo gari na mkumbuko mshikaji. Yaani iliniuma bro. Tibo bro pale kwa 100 nilimpa Tibo. Fikiria Tibo naenda high school bro. Naenda shule form 4. Tibo ni pesa nyingi bro. Tibo ni pesa nyingi. Alafu alikuwa akatemia, yani 900 alienda nayo.
Ikaenda yote shwa.
Maana nilienda hapo bridge hapo, utafika hapo bridge hapo. Gari yake kaleta ikashikwa na askari. Tukachenjwa gari. Sasa mimi nikasahau kabisa. Jamaa kaenda. Sasa nikasahau kwa tumechenjwa gari basi. Nikaketi kwa gari mpaka nafika karibu na kushuka na muuliza conductor change yangu. Sema umenipa change saa ngapi? Wewe umechange gari. Bro ili nikaka mzee. Hata ilibidi nile pesa za remedial hiyo time.
Ukasema ni kweli. Kwa hivyo ukasema shaka. God damn it.
Nikasishaka. Asenango sasa. Nikacheki mzee cheki. Remedial mtalipa zingine. Maana hiyo Tibo ndio ilikuwa pesa yangu pocket money fare nini. Hiyo Tibo. Na shopping hapo hapo. Ikabidi basi pesa za remedial ziumie.
There are these silent battles zenye ziko yani ziko tu yani si kwa wanaume, kwa society yani tuseme Kenya kwa mfano kwa hii ninio sekta ya usafiri.
Kwa wanaume. Oh, kwa kila mtu.
Kuna hii silent battle tu yani tukija kwa matatu kuna kila mmoja anakaleka anataka kukaa mbele. Afu kuna kila mmoja anafanya haraka nipate siti ya kwa dirisha. Ushaifikiria, ikakuhit. Pengine kama unafikiria wewe peke yako tu, acha nikimbie mbio mbio na nikapata siti ya kwa dirisha ama nikapata siti ya VIP pale mbele.
Nikapata sita. Mimi kwangu sidhani kama kwangu huwa si mwanzo ya, labda ya kwa dirisha. Ama sana sana mimi huona kwa matatu, ngingia kwa matatu. Huona hii kiti ambayo iko peke yake.
Hizi mbili hapa.
Kuna hizi mbili alafu kuna moja wewe inakaa peke yake hapa tayari ukiingia. Huwa napenda ile kiti kwa sababu
Ndio hizo sasa silent battles ambazo zinasema
huwa napenda, lakini mbele kule huwa sijaipenda mbele kwa nini sijui kwa nini. Huwa nafikiria anasema kama ajali kipata ajali. Wajua wakati wote dereva huwa ukichunguza gari haigongeshwi kwa dereva bro, anagongesha huko kwingine, lazima ajitetee.
anajitetea yeye.
Kwa hivyo akipata kaka zalumira mimi. Yaani sijui kwa nini huwa sipendi kabisa. Yaani mimi naketi VIP tukipanda gari na China ni, lakini kwa matatu si rahisi kabisa. Yao anapenda nyuma tu.
Lakini sasa accident ni accident tu. Inaweza huwezi jua ikaja gongwa huko side huko kwenye kiti chako.
Ni sawa, itakuwa sasa itakuwa bwana amesema
Is rare.
It is rare, lakini hiyo ya za kutoa huko jeriani. Alafu sasa unajua what happens? Yeah, happen mpaka alafu mtu amefuatwa huko na umededi wewe peke yako.
Aki Mungu.
Yaani unajua kabisa we hii ajali basi ilikuwa yako.
Vinakangezo hao, lakini it doesn't make sense.
Yaani ilikuwa yako yani.
Yani gari nzima mko watu 14 alafu ni wewe tayari yani.
Yaani hiyo siku bro, hiyo siku malaika alikuwa amekuja kwako.
Hesabu ilikuwa ni kwako peke yake.
Ile hesabu ilikuwa wewe. Kwa hivyo hata angechukua mtu mwingine, hesabu ilikuwa kwako.
No. Hatuelewi hizo hesabu vile zinaenda, acha tuzie.
Kwa hivyo wewe uko na ka silent bantle huo unako.
Napenda siti ya dirishani vibaya sana.
Hata tukisafiri na matatu kama bandi huwa.
Siti ya dirishani vibaya sana. Ushaiona nimeweka katikati?
Lakini kuna watu wawili wanapenda sana za dirisha hizo, kuna watu wawili wanapenda.
Na.
Hata Muhindi.
Si muhindi ako na hali zake zile, ni mgonjwa mgonjwa. Hawezi safiri, anatapika.
Na yeye.
Mwili wote ule wazeti eti anaweka garini.
Tunaona ika garini. Bisho na kusafiri na boti sho.
Hata nashangaa feri anaweza vuka pale, hawezi.
Boti bejo. Ndege be kenda kala tabu.
Ndio maana hata naona nadhani yeye anachelewesha kupanda.
Unachelewesha kupanda ndege. We.
Hali zake ni apone.
Hebu badilisha wa.
Ni apone ndio tuanze kupanda mandege.
Lakini boti nayo ni changamoto. Boti kule sasa, kule boti nako maarufu maarufu yale.
Mavumba ya samaki kule.
Lakini kishaienda kile kijamaa. So kinaenda shoot kile za boat ride. Sijui kama wakina survive vipi.
Sasa kama uko ana survive basi ina maana kuna drama huko kwa matatu.
Ngoja tuseme Peter anatuletea drama huko.
Ana drama bwana. Yaani wewe kwa boti hutasikia kutapika, lakini kwa gari sielewi mimi.
Ushaikaa tu mwanangu hivi. Ushaikaa tu wewe peke yako tu. Yaani siku nzima uko online ama acha nilete. Ushaifika, ushaikuwa point ya kuwa hauna msichana kwa maisha yako. Hauna girl energy yani karibu yako yani, you don't flirt, you don't chat, yani wewe yani uko tu wewe chini yani.
I think saizi I'm there.
You are there already.
Yeah, saizi I'm there.
Hauna girl child energy around you.
Sina.
You don't flirt, you don't do it, you don't chat sijui nini.
I don't do anything.
You just you.
Just me. Yani I'm at that point where nisipo yani niko tu yani kama sitaongea kwa group na ya The Shalom Band ama ni post kwa mfano status zangu mimi mwenyewe, hakuna mtu mwingine ataniongelesha.
Majuzi ulisema ulitoka na nani sasa kama hamuongeleshani?
Si nilitoka na nilipigiwa simu nikamwambia njoo.
Na hamuongeleshani.
Sasa mtu amekwambia njoo,
Hiyo siku hiyo hamuongeleshani huko nyuma Taris, lakini siku ya Valentine njoo.
imagine alikuwa hatukuwa izungumza kabisa na hizo stories za kuwa eti huu ni na nini. Hakuna, yani sina hiyo energy size.
Na sasa how long have you been there? Hiyo stage hiyo.
Tusemeje January I think mpaka saizi.
January. Na unaona itakupeleka hadi lini? Inaweza kumaliza mwaka?
Ikimaliza mwaka mazee the better.
Nilikuwa nasikia a lot of men can't survive that much. Hiyo nini?
Ikimaliza mwaka the better.
Unajua?
Lakini I think hii face size naona it's a me face. Yani najikuta yani I'm very much okay. I'm very much okay with my space, kila kitu nini na nini. Hakuna mtu ananisumbua. Yani eti not unless nikutafute, hautanitafuta. Saizi enda tu nyumbani, kaa tu huko. Wewe kama hutasema hello.
Na sahi since that stage ianze, have you realized something about yourself yenye hukujua?
Yeah. Forcing conversations.
Okay.
Mimi kila asubuhi hapo nyuma ilikuwa kila asubuhi ilikuwa ni mimi tu good morning. Zingine hata kwa nachoka kuandika na zikopi ni pesa za jana.
Za jana.
Iko na suggestions pale WhatsApp. Una click tayari hiyo. Unaona? Sasa hivi ikafika point yani, wewe bwana, if I'm worth it tu utanitafuta. Kama hakuna, cheka.
Peter anasemaje Peter? Peter anaongea na simu ama Peter anatuongelesha?
Peter anasema that is growth.
That is growth.
Umesema hivyo Punjabi? You're stupid too.
Yes. Okay. Sasa after us, let me read for you this one. As a man, you need to go through a period where there's no woman in your life. No texting, no flirting, no female energy around you. Just silence and your own reflection staring back. That's when you see who you really are without validation, attention, or ego strokes. Most men never make it that far. They jump from women to women, never realizing they are running. They have never realizing they have been running from themselves the whole time. When there's no women, every distraction disappears. You start hearing your own thoughts again. You see what habits you are destroying you. What habits are destroying you. You realize how much time you have wasted trying to impress people who don't even matter. You start fixing the cracks in your character that no one else can see. You learn to lead yourself before trying to lead anyone else. This phase teaches you control, it teaches you peace. You learn how to build from stillness instead of chaos. You learn how to be content in your own company, how to master focus, how to become a man who adds value instead of chasing validation. Let the focus be on yourself. Build, heal, grow. Because once you have mastered solitude, no woman can ever distract you from purpose again. Sema amen.
Amen.
So you see what you're doing.
I think in other words inaitwa the art of detachment.
Yes.
Na it is only learned ukifika hapo 25, kwa hiyo age bracket ya 25 to 30, yeah.
Age 25 to 30. But that age, hiyo age mazee is scary. Hiyo age huwa ni kama hiyo age huwa unajita. Ukiona mtu hapo age bado ako hiyo age huwa inakuja na lot mazee. Kama nilipoingia birthday yangu huu mwaka. Nazeeka.
Ulikuwa na kikao kigumu sana.
Nazeeka bwana. Nikacheki.
Ulikuwa na kikao kigumu sana.
Nilikuwa maana kikao kingine kilikuja kuwa kama mimi ndo last born na niko na hii miaka hii.
Wewe first born uko vipi?
First born yako vipi? Nikacheki wazazi wanazeeka.
Ulikuwa meeting mpaka mkakosana hapo?
Tukakosana ndio nikapata hii kitu. Nikasema then I need to work on it.
Yes.
Juu na mejicheki kabisa huu mwaka wanaume tunatafuta tu attention, validation, tunatafuta tu yani pahali ambapo yani bora tu tunasikika nini, lakini sasa hujataka mwenyewe kujiona uko vipi wewe peke yako. Ukiwa bila energy yote mwanamke, bila daily kuulizwa how are you nini hizo vitu. Maana ukizoea kuulizwa how are you, kesho kama utaulizwa unaumia. Sasa unafaa kulani kuwa umeulizwa au hujaulizwa, maisha inaendelea.
Hapo sasa. Wewe maisha inaendelea bwana.
Lakini sasa hii watu wako ile ya kuwa mimi last year bro, last year but one naweza kaa, mbona nitafuti siku hizi?
Imagine niko hapo.
Mazee umenyamaza, sio poa, sijui nini. But nikacheki mzee after mwezi wa 11 hapo last year nikacheki, sasa mbona nilaumu watu, mbona wanitafuti bro? Mpaka ndo nafika January mtu mwingine anauliza mbona umenyamaza? Niko. Ndo maana January nikatoa ile WhatsApp kabisa. Juu nilitaka some contacts zitoke kwa simu yangu kabisa. Sitaki kuzidelete, nilitaka nizitoe na WhatsApp. Maana ile WhatsApp siku na contacts una save through WhatsApp. So zile zenye zilisavika through WhatsApp zenye haziko kwa simu zikapotea na WhatsApp. Nikafuata zingine huku kwa simu pia nikazipoteza. So nikasema so wao wenye wamebaki hao, acha tusukumane nao gurudumu. Sasa hii nadhani status wanaangalia watu 50 tu, nashukuru Bwana naendelea mbele. Lakini walipotea.
Watu 50, yeah, ulilose wengi basi.
Maana status yangu sasa hii iko around ina expire, lakini nimeangalia iko watu 42. Hai. Hauzana kuko.
Mimi nimerealize niko na contacts za family members wengi sana ambao siongei nao.
Sasa wenye huongee nao. Sasa hiyo ndo shida.
Siongei nao.
Mimi nimesave bro, nani? Mtu fulani na hatuongei.
Maana ukienda ka event tayari ka familia hivi, namba yako anakupa, una save yake.
Na hatuongei. Tuna save tuendelee kuangalia status.
Nadhani after hii set nitakaa hapa.
Usiwatoe.
After hii set, my hand.
Uzuri mimi wanasema kama niko na namba ya mamangu, niko namba ya familia kadhaa wenye tunaongea. Huu mwingine siku nikimhitaji namba yake nitaipata tu.
Taiwahi tu.
Nitaiwahi tu. Maana nikipiga simu hivi, wewe nitumie namba ya brother fulani. Inatumiwa, tunaongea chenye tufanye, but sasa unacheki yani unaona hii wanaume lakini ndo nimecheki huu mwaka tuache tu tujicheki wenyewe. Tujicheki wenyewe bro. Maana kukimbia, maana kudate kila mara hauna hata mapumziko. Ukipumzika ni wiki. Ushaachwa hapa, ushabreakiwa. Unatafuta ka side chick, mna move on tayari. Kenya kalikuwa mweleweki eleweki, unakaeka main tayari una move on.
Ndio nakaka main tayari.
Kana kuacha pale mbele, kakikuacha pale mbele.
Kesho unakuja sema
Wiki ijayo tayari ukianza kuflirt flirt na kadem tayari umeanza tayari kudate, umerudi tayari. Yani baby haziishi. Wiki umeacha kuishwa kuambiwa baby next, baada ya 2 weeks baby limeanza tayari.
baby ile imeanza tena.
Yani hujamaliza, yani kuna mtu hajamaliza mwezi yuko single. Kuna mtu hajamaliza mwaka mzima yuko single.
Kwani how do people heal huku nje?
People heal by jumping to the next relationship.
Rebounds, yeah.
Watu wana heal na hapo. Akiheal sasa ndo atafute ubavu wake.
Ndio atafuta sasa ubavu wake. Sasa unatafuta ubavu wako at the cost of another person's life ama at another person.
Na sasa unaweza build tu ka heal fresh na uka grow kwako kwako bila mtu mwingine. Bila kutafuta attention ya msichana, bila kuflirt flirt na mtu.
Point taken. Bonge la
Maana sasa hii mimi nimecheki leo. Na scandal ni mengi tu.
hawatupeleki mahali.
Alafu sasa unaambiwa fanya vyote lakini usieleze shida zako mwanamke. Labda wewe ni mama yako bro.
Labda wewe mama yako mzazi.
Lakini shida zako zenye unapitia kwa maisha, wizi, kama mwanaume usieleze msichana wako.
Mwambie tena wizi.
Wizi tafadhali. Shida zako unapitia kati hapa wizi, alafu uweke status. I dare you to do that.
Wizi.
Usieleze shida zako mwanamke. Hata kama unalala njaa endelea kulala bro.
Muoe kwanza afu utamwambia matatizo ambayo uko nayo.
Tafadhali na kusihi kwa huruma za Mwenyezi Mungu Baba, tafadhali hata kama unalala njaa, lala njaa bro.
Subhanahu wa ta'ala.
Ambia brother yako, ambia shangazi yako, ambia auntie yako, ambia mamako. Nalala njaa auntie, nitumie pesa. Auntie yako mwenye unaweza mwambia, mjomba wako mwenye unaweza mwambia, brother yako mwenye unaweza mwambia, but your girlfriend achana naye kumwambia uko njaa, nitumie 100.
Kesho kutwa atakuacha.
Viwache, mkiachana kesho kutwa atasema ulimwomba hela.
Atakutangaza.
Hata wengine wanakutumia hiari yao tena bado atasema ulimwomba.
Unaongea ni kambi ume experience ndugu.
Usieleze, niko nayo experience bro. Niko nayo. So usieleze, yani fanya vyote like usieleze. Fanya vyovyote yani usieleze shida zako kwa mwanamke, usieleze yani. Funga mdomo wako kama unapitia shida yote, funga mdomo wako, nyamaza.
Shut up. Be a man.
Sana ndo nashangaa wasichana wanashangaa ati wanaume wai, oh, tunanyamaza, tuna suffer alone. Ni kwa sababu tukifunguka mnavitumia hivyo vitu baadaye. Tumefunguka kwingi bro, tumetrust wengi tukafunguka mimi lakini baadaye sasa wanachukua advantage kwa sababu umemhurt, anachukua advantage, ni sawa.
Afu they're using the same same words that umemwambia, they're using them against you.
But hii ni kitu nilikuamini nayo, ni sawa hata kama amekuumiza moyo mtu, lakini ni kitu alikuamini nayo akakwambia ukweli wake wa moyo. Si uchukue hiyo, don't take it for granted that someone trusted you with his secret ama his pain anapitia akakwambia.
Alafu unapeleka the same information kwa your circle of girls hapo.
Unaona sasa unapeleka sasa your happiness sasa unapeleka kule kwa wasichana wako wote. Sasa unashangaa unapita hivi basi kila mtu anakuona kale nini. Hata kama sasa una enjoy maisha umemake, lakini watu bado wanakuona kana nini kale.
Akana kitu kale. Kanapewa kale na
So sasa unaambiwa grind in silence. Pole pole tu, chini kwa chini, chini ya maji tu fresh. Heal pole pole kwa chini, build fresh na grow pole pole tu chini chini. Usiseek validation huku nje. Mambo ya attention achana nayo.
ndio uko serious yani.
Niko serious.
Maliza hapo twende.
There are story behind. Ipo. Zipo. Yaani lakini na si moja, nyingi sana. Yaani fanya vyovyote yani. Fanya vyovyote lakini usieleze shida zako, matatizo yako kwa mwanamke. Eleza mamako bro. Sawa kijana? Mwambie mama niko hivi. Lakini ati mtoto wa kike.
Guys, this is Tukutane. Hatuko expect ikue hivi huko mwisho mwisho, but
Kwa nini? Kwa nini? Kwani wewe huja experience bro? Chenye nasema huja experience.
story for another day.
Story for another day nini?
Story for another day.
Ongea kama usha experience. Hujaomba mtu 100 alafu ukaambiwa yule anaomba pesa hivi.
Story for another day bwana.
Na hata alikuambia mwenyewe usilale njaa kama nipo. Ile siku kama ile, yani mtu alikuambia usilale njaa kama nipo. Siku kama ile unasema mtu alisema nisilale njaa kama yupo. Unaamua tu cheki nalala njaa nitumie 100 nile.
Anatumia hiyo against you.
Anatumia ya against mazi.
Pole, pole ndugu yangu.
Chani nyone chani konge roho.
Ingekuwa hapo ungekwambia paka maini rangi. Pole ndugu yetu, pole.
Achaji. Sawa, lakini let's take that. Hizi zingine tumeongea huku nyuma nini unaweza kuwa utachukua, lakini hii chukua, peleka, eka kwa sanduku lako bwa.
Fungia.
Fungia hapo ndani.
Au sio?
Eleza kama umeoa baadaye, eleza mke wako shida zako, wewe mtakuwa kitu kimoja. Lakini sasa hii for a girlfriend tulia. Hata ukafungua nyumba nyamaza.
Kaa kimya, jitafute mwenyewe.
Mwambie tu sasa hii niko busy hatuwezi meet. Nyumba niko busy, kumbe ulifungua nyumba.
Kumbe landlord alifanya vile. Tuko landlord sijalipa nyumba bwana. Tarehe ngapi leo? 16th. Atajipanga bwana.
Atajipanga. Alafu ghafla yani on the text yake hapo kwa podcast. A comment tu moto tu. Yani safi kabisa, podcast nzuri.
Sema ameona hii. Ameona. Lakini hapa paka Friday atakuwa.
Anashangaa. Huyo aliwatch full hiyo statement iko huko mwisho.
Atakuwa nimempa.
Kama nitakati statement ni yake TikTok ndo tusimsumbue na kwenda YouTube. TikTok wajua anaweza ona ghafla.
Landlord nitakulipa bwana.
Sasa ni huyu kijana wangu wa room 10 ama ni mwingine?
Room 8 bwana.
Room 8.
Ambia landlord nitakulipa usinisumbue bwana.
Ai. Lakini shida zetu tumwambie Mungu ndugu zangu.
Mama anitegemee mwanadamu amelaaniwa.
So guys, this is Tukutane. We thank you for Sawa. Si tunaenda bwana.
This is Tukutane. We thank you for being with us. Subscribe, like, share, comment on our YouTube channel. We need that support and we need that cash too. Tuko karibu kupata hela, so comments zifike fike, ziendelee kukuja. Tunawapenda. Anaitwa Harry, mimi naitwa Jim. Till next time.
Ale mtu zayana lolanga manya dzini.